Leo nataka nikwambie kwamba wewe ni matokeo ya kile kitu unachokiwaza, ni matokeo ya kile kitu unachokihisia, ni matokeo ya kile kitu unachokitenda kwenye maisha yako. Unatenda mambo gani? Unawaza mambo gani? Na unatafakari mambo gani? Inawezekana leo umekaa hapo, lakini leo unatafakari kwamba mimi, maisha yangu ni magumu. Mimi, ex wangu ameshanichukia kwa sababu mimi ni mbaya. Mimi, maisha yangu yote umaskini ndo unaoniandama kila mahali. Maisha yangu yote, yani sidhani kama nitatoboa msimu huu. Changamoto ni nyingi, kazi nimefukuzwa, watoto wananichanganya, mme ananichanganya, mke ananichanganya, wazazi wananichanganya, ndugu ndo hawaeleweki, maadui ni wengi wanazidi kuongezeka kwenye maisha yako. Yaani ukikaa ukazunguka zunguka ukajaribu kupiga na kuangaza, unaona kila mashambulizi yanazidi kuja, yote yanalenga wewe urudi chini, ufukiwe chini. Sasa yale yote yanayokuja hivyo, njia pekee ya kuyakwepa wewe ni kutabasamu na kusema yes, njoo, kwa sababu mimi nina nguvu, hamuwezi. Njia pekee ya kuzuia chochote kinachokuja kuumiza ni kukiambia wewe hauwezi ukaniondolea furaha, wewe hauwezi ukaniumiza moyo wangu, wewe huwezi ukanitengeneza mimi niwe mnyonge, nitafurahi maisha yangu yote. Changamoto inapokuja ili kuumize ni wewe pale unapoiruhusu ingie ndani ya moyo. Lakini kwa chochote kile kinachokuja kuumiza, kione cha kawaida. Kwa jambo lolote linalofanywa na mtu yoyote ili likuumize, awe ni ex, awe ni ndugu, ni jamaa, ni rafiki, lione la kawaida. Usiliruhusu hata kidogo. Najua maisha yako inafikia hatua unakuwa unawoga. Dunia haihitaji watu wenye woga, watu wenye wasiwasi. Ukiwa na wasiwasi haupati chochote unachokihitaji hapa duniani. Kila chochote unachokihitaji kitakukimbia. Ukiwa na woga unapoteza ujasiri. Ukiwa na woga unakataliwa kila mahali. Ukiwa na wasiwasi unapuuzwa na kumchukiza kila mtu. Maisha yako ili uwe na mvuto, jiamini, jikubali, jithamini, pambania maisha yako. Usiangalie wangapi wanakusema vibaya, wangapi hawakupendi, wangapi wanakuchukia, wangapi wanakuwazia mabaya. Wale ni sehemu ya kukuinua wewe. Watu wanaokuchukia sio wabaya kama watu wanaokupenda. Watu wanaokupenda ndo wabaya kuliko watu wanaokuchukia. Watu wanaokupenda wanakudumaza kiakili, kifikra na kimwili. Lakini watu wanaokuchukia wanabusti akili yako ianze kuchanganywa. Hawa ni wapanishi vipi? Hawa ni washinde vipi? Hawa wasiniumize vipi? Inapofikia hiyo level kwenye maisha, ina maana hapo unaanza kupanda viwango. Siku zote hautoweza kupiga hatua kwenye maisha kama maisha yako yanaenda mtelezo, kama maisha yako haupitii changamoto, kama maisha yako haupitii vikwazo. Leo anza kutafuta vikwazo, anza kutafuta kukataliwa, anza kutafuta kuchukiwa, anza kutafuta kuonekana ni mbaya kwa watu. Lakini wewe ukisimamia ukweli wako, ukipambania ndoto zako, ukipambania kitu unachokihitaji, ukizidi kusonga mbele, nakupa uhakika maisha yako yana muda mchache sana, lakini lazima utengeneze historia ya kudumu hapa duniani. Usikubali hapa duniani kuja kuishi kama kivuli, eti unazalishwa na mtu unatelekezwa, alafu na wewe unatelekeza ndoto zako. Unaishi miaka nenda rudi, unamwaza yule mtu aliyokutelekeza. Yule ni kapi kwenye maisha yako, ni uchafu kwenye maisha yako, ni kitu kinachochafua moyo wako. Kipige chini, kiondoe faster, ili kisizidi kutengeneza hali ya sintofahamu kwenye maisha yako. Maisha yako lazima ifikie level uwe na uwezo wa kumiliki, kutawala fikra, kuongoza mapenzi, kuambia mapenzi yanisikilize mimi. Wewe ni kiumbe kidogo sana. Wewe hisia ni kiumbe kidogo sana. Wewe unayenitesa ni kitu kidogo sana. Nenda pembeni, nipishe mimi nisonge mbele. Naitwa Kocha Johannes John. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.